Bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi, lakini pia kuhakikisha tu kwamba unapata zile update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana basi ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch kumekuwa na contradiction kubwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia na yeye hapo, kutokana na vile ambavyo child support na namna gani vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa baina ya Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini pia hapo hapo kuna watu ambao wamekuwa wakiongea vitu vyao vile vile kutokana na swala la Tanasha Donna Oketch lakini pia na swala la Diamond Platnumz. So moja kati ya watu ambao ni timu Zari na inaonekana hii hapa imeweza kuvujishwa na Zari kupitia mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Diva Baby aliweza kusema kwamba "Exactly, Tanasha Donna Oketch came and read this. It's about time you step up and be vigorous. Let lawyer handle it. You are young and beautiful. A very wealthy man with a moral and respect will marry you. Diamond platnumz is F-boy," akimaanisha amemtukana hapo kwamba Diamond Platnumz si chochote si chochote, lakini hebu aende akampe wakili wake aone jinsi gani ambavyo ataweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch, na wakiendelea kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bado ni mtoto mdogo, lakini pia mtoto mzuri kabisa. Lakini akaendelea kusema kwamba hivi "He will never change," kwamba Diamond Platnumz hawezi kubadilika. "After your lawyer handle this case, block his assistant, let the case be between lawyers," kwamba kesi ziende kwa malawyers, lakini asitake conversation, aweze kuwa blocks watu wote. Na huo ndo ushauri kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia so unaweza kuona kabisa the way ambavyo maneno yamekuwa, akiendelea kusema vitu vingi sana, lakini pia akaendelea kusema "NJ must be paid," kwamba Naseeb Junior lazima alipwe, "since he publicly say he's a rich, you have all the evidence you need at your fingertips. Friend can give you back advice." Lakini pia akaendelea kusema "No one is your friend. It doesn't hurt for you to live alone. Fight for your son's rights, but pride aside and never take yourself to Tanzania again. Those people with juju is like one and two, pray more." Yes, huo ndo ushauri ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuambiwa kwamba asijifanye akakwenda tena Tanzania hivi na hivi na hivi. Hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kimuharibia Tanasha Donna Oketch. So Tanasha lazima awe na akili na aweze kuthink na asitake ukaribu na watu ambao ni wajinga wajinga vile. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi, lakini pia kuhakikisha tu kwamba unapata zile update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana basi ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch kumekuwa na contradiction kubwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia na yeye hapo, kutokana na vile ambavyo child support na namna gani vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa baina ya Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini pia hapo hapo kuna watu ambao wamekuwa wakiongea vitu vyao vile vile kutokana na swala la Tanasha Donna Oketch lakini pia na swala la Diamond Platnumz. So moja kati ya watu ambao ni timu Zari na inaonekana hii hapa imeweza kuvujishwa na Zari kupitia mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Diva Baby aliweza kusema kwamba "Exactly, Tanasha Donna Oketch came and read this. It's about time you step up and be vigorous. Let lawyer handle it. You are young and beautiful. A very wealthy man with a moral and respect will marry you. Diamond platnumz is F-boy," akimaanisha amemtukana hapo kwamba Diamond Platnumz si chochote si chochote, lakini hebu aende akampe wakili wake aone jinsi gani ambavyo ataweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch, na wakiendelea kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bado ni mtoto mdogo, lakini pia mtoto mzuri kabisa. Lakini akaendelea kusema kwamba hivi "He will never change," kwamba Diamond Platnumz hawezi kubadilika. "After your lawyer handle this case, block his assistant, let the case be between lawyers," kwamba Kesi ziende kwa malawyers, lakini asitake conversation, aweze kuwa blocks watu wote, na huo ndo ushauri kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia so unaweza kuona kabisa the way ambavyo maneno yamekuwa, akaendelea kusema vitu vingi sana, lakini pia akaendelea kusema NJ must be paid, kwamba Naseeb Junior lazima alipwe since he publicly say he's a rich, you have all the evidence you need at your fingertips, friend can give you back advice. Lakini pia akaendelea kusema no one is your friend, it doesn't hurt for you to live alone, fight for your son's rights but pride aside and never take yourself to Tanzania again. Those people with juju is like one and two, pray more. Yes, huo ndo ushauri ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuambiwa kwamba asijifanye akakwenda tena Tanzania hivi na hivi na hivi. Hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kimuharibia Tanasha Donna Oketch. So Tanasha lazima awe na akili na aweze kuthink na asitake ukaribu na watu ambao ni wajinga wajinga vile. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi, lakini pia kuhakikisha tu kwamba unapata zile update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana basi ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch kumekuwa na contradiction kubwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia na yeye hapo kutokana na vile ambavyo child support na namna gani vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa baina ya Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini pia hapo hapo kuna watu ambao wamekuwa wakiongea vitu vyao vile vile kutokana na swala la Tanasha Donna Oketch lakini pia na swala la Diamond Platnumz. So moja kati ya watu ambao ni timu Zari na inaonekana hii hapa imeweza kuvujishwa na Zari kupitia mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Diva Baby aliweza kusema kwamba exactly, Tanasha Donna Oketch came and read this. It's about time you step up and be vigorous. Let lawyer handle it. You are young and beautiful. A very wealthy man with a moral and respect will marry you. Diamond Platnumz is F-boy, akimaanisha amemtukana hapo kwamba Diamond Platnumz si chochote si chochote, lakini hebu aende akampe wakili wake aone jinsi gani ambavyo ataweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch, na wakaendelea kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bado ni mtoto mdogo, lakini pia mtoto mzuri kabisa. Lakini akaendelea kusema kwamba hivi he will never change, kwamba Diamond Platnumz hawezi kubadilika. After your lawyer handle this case, block his assistant, let the case be between lawyers, kwamba kesi ziende kwa malawyers, lakini asitake conversation, aweze kuwa blocks watu wote, na huo ndo ushauri kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia so unaweza kuona kabisa the way ambavyo maneno yamekuwa, akaendelea kusema vitu vingi sana, lakini pia akaendelea kusema NJ must be paid, kwamba Naseeb Junior lazima alipwe since he publicly say he's a rich, you have all the evidence you need at your fingertips, friend can give you back advice. Lakini pia akaendelea kusema no one is your friend, it doesn't hurt for you to live alone, fight for your son's rights but pride aside and never take yourself to Tanzania again. Those people with juju is like one and two, pray more. Yes, huo ndo ushauri ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuambiwa kwamba asijifanye akakwenda tena Tanzania hivi na hivi na hivi. Hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kimuharibia Tanasha Donna Oketch. So Tanasha lazima awe na akili na aweze kuthink na asitake ukaribu na watu ambao ni wajinga wajinga vile.